Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama, pia wananchi ambao ni wadau wetu muhimu, linaendelea kutekeleza majukumu yake ya kiusalama na ya msingi ya kuzuia vitendo vya kihalifu katika jiji letu la Dar es Salaam kwenye maeneo mbalimbali. Kwa kifupi sana, hali ya usalama kwa ujumla katika jiji letu la Dar es Salaam ni nzuri na wananchi wanaendelea na shughuli zao vizuri kama kawaida. Hata hivyo, pamoja na mambo mengine, huu mwezi Oktoba mpaka Novemba, ukiachana na mambo mengine, masuala ya msingi ya kushughulika na wahalifu katika mifumo ya kihalifu iliendelea, na mwezi Oktoba hadi Novemba jeshi la polisi kwenye sehemu za mashauri yaliyofikishwa kwenye ofisi ya mashtaka, lakini baadaye mahakamani, kumekuwepo na mafanikio yaliyowezesha baadhi ya watuhumiwa waliopelekwa kwenye vyombo hivyo vya kisheria kusomewa mashtaka, lakini baadaye wakapatikana na hatia, na watuhumiwa hawa walikamatwa katika muda tofauti tofauti ya mwaka huu na mwaka jana, ambapo mashauri yao yalifika mwisho. Sehemu kubwa ya makosa yaliyofikishwa kwenye vyombo hivyo ni makosa yanayohusiana na masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Wote mtakumbuka miaka ya karibuni huko nyuma jinsi kina mama walivyofanyiwa vitendo vya kikatili na wengine wakapoteza maisha, lakini watoto wadogo jinsi walivyokuwa wanafanyiwa vitendo vya kubakwa na kulawitiwa katika maeneo ambayo mnayakumbuka kwa rekodi. Mashauri yale baadhi yake yamefika mwisho, na baada ya kufikishwa kwenye mahakama za kisheria watuhumiwa walipatikana na hatia. Miongoni mwa watuhumiwa waliopatikana na hatia ni pamoja na mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Abubakari Memba maarufu kama Abu. Huyu ni mkazi wa Mbagala ambaye alihukumiwa kifungo cha maisha jela na mahakama ya wilaya ya Temeke kwa kosa la kulawiti. Yupo mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Julius Justo Mbwambo, mkazi wa Ukonga. Huyu alihukumiwa na mahakama ya wilaya ya Ilala kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti. Yupo mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Paulo Elisha, mkazi wa Kawe, alihukumiwa na mahakama ya wilaya ya Kinondoni kifungo cha maisha jela kwa kosa la kubaka. Yupo mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Eric Mwagama, mkazi wa Kimara, alihukumiwa na mahakama ya Ubungo kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti. Mtuhumiwa mwingine Khalfani Ramadhani, mkazi wa Kiponza Chamazi, alihukumiwa na mahakama ya Temeke kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini wapo watuhumiwa wengine waliofahamika kwa majina ya Jackson Twemwesige na Abraham Hassan Mkwawa. Hawa ni wakazi wa Ukonga, walihukumiwa na mahakama ya wilaya ya Ilala kifungo cha miaka 20 jela kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali. Ukiachana na hayo mafanikio ambayo jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria yamepatikana kwa watuhumiwa waliokamatwa, wengine mwaka jana, wengine mwanzoni mwa mwaka huu, mashauri yao kuwa yamemalizika katika sura ya namna hiyo.